Mimi mume wa wachawi wote na mwamba mume wa wachawi wote, sinaga maneno mengi. Niseme tu niwapongeze. Kwanza niwapongeze Waislamu na Wakristo. Debate imeenda uzuri, ambayo ilikuwa baina ya Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu, ambao sisi Waislamu na Wakristo. Debate imeanza salama, imetumia 3 days, siku tatu, hakuna fujo, hakuna zogo. Tunamaliza debate, tunakumbatiana, tunapiana nauli, tunachekeshana, tunabadilishana na mawazo. Hata hivi nimemaliza kuzungumza na mtumishi Ndacha kwamba kabla ya kurejea Kenya arejee ofisini kwangu, aje ofisini.
Umemwalika kwa maana.
Nimemwalika aje ofisini kule Zawiani kwangu, biidhnillah tuweze kusema wa mawili matatu. Ujue hii kazi ya Mungu, Waislamu na Wakristo ni miaka kidogo imepita kukaa meza moja na kuweza kujadili. Nimefurahi sana baada ya kusikia mihadhara imerudi katika hali yake. Mimi ni mhadhiri na sikuwahi kusimama kuweza kuperform, lakini inshallah nitakuja kuperform. Kwa hiyo ni swala zuri sana, lakini tatu nimpongeze na nishukuru rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amani hii amekuwa ni msimamizi wa amani hii. Leo tizama, hii ni saa 2 saa 3, bado hali ya kiusalama iko vizuri sana. OCD pia akafanya jambo zuri sana, mkuu wa mkoa, jambo limeenda salama kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana awajalie kila la kheri wote ambao wameweza kusapoti kongamano hili, na watu ambao walikuwa wanajua kwamba Waislamu na wasio Waislamu tukikaa baada hapo hatuwezi kuongeleshana, hatuwezi. Hapana, sisi baba yetu ni mmoja. Ndio maana msemaji anasema Mungu anayemuua Mkristo ndiyo Mungu anayemuua Muislamu. Hawa Wakristo wanajua kwamba dini ya ukweli ni Uislamu, ila wanazunguka zunguka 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 tu. Na mimi nawaombea dua Allah Subhana wa Subhana ajalie yale maneno ambayo tumewafikishia. Kama mimi natamani kabisa kama alivyokuwa akitamani Bwana Mtume Muhammad sallama, Saidina Umar aweze kusilimu. Mimi natamani sana Ndacha akisilimu sana.
Unatamani sana. Na inawezekana ikawa moja ya ushawishi wako kumshawishi aje Zawiyani kwako ni kumsilimisha.
Najua akija huko nitamsilimisha,
Ndio. Akija Zawiyani kwako utamsilimisha, lakini
na jina akisilimu nalitoa mimi.
ndio.
Ndacha ujue ni msomi mkubwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Waandishi wa habari hizi msikate. Ndacha ni msomi mkubwa, mashallah. Ndacha ana kichwa, anajua vizuri, Mwenyezi Mungu amempa. Ujue sisi desturi ya watu wabaya, ujue mtu akikuchukia hata mazuri ukiyafanya yaoni. Unafiki tuongee, Ndacha ana kichwa. Ndacha kama anasilimu, Uislamu utakuwa tunasema umepata moja ya watu muhimu sana. Huku aliko ni amepotea. Lakini Ndacha akisilimu, Ndacha kujua kaka yangu popote alipo ananisikiliza. Ndacha huwa unajua mimi nakupigia na saluti pap. Ndacha unajua ile unakuwa matu. Njoo usilimu. Njoo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utapendeza na utakuwa vizuri kabisa.
Jina utampa na mavazi utampa.
Jina nitatoa mimi. Na Ndacha siku hii akisilimu na chinja ngamia.
Labda jina gani labda ulitamani umpe Ndacha mara baada ya kuweza kubadili dini?
Nitamuita Abubakar.
Abubakar.
Ndacha akisilimu namuita Abubakar. Na pale alikuwa ananinongoneza anasema, Sheikh Sharifu, bona kama vile kweli una hamu kweli ya kunisilimisha. Kamwambia mimi ndio hamu yangu ni kusilimisha. Kamwambia unajua sana. Sharifu, unaniambia wewe unajua sana. Sisi tunajua masharifu tuna macho ya kuona. Tukiona tu tunajua kwamba hapa anajua. Mwamba anajua, Mwenyezi Mungu amemjalia. Ana kitu fulani, kuna mengine siwezi kuyasema nikiamaliza, ila Ndacha ana kichwa na ninamtamania sana katika Uislamu.
Sawa, imeelezwa pale kwa siku zinazofuata, ipo siku Waislamu nao wataandaa kongamano lao au mdahalo wao. Tutarajie labda Sheikh Sharif na wewe utakuwa ni miongoni mwa watengeneza hoja ama watoa hoja kwenye midahalo hiyo ambayo itaandaliwa na ninyi Waislamu.
Mimi ni kufanya dua na masheke, jopo la wahadhiri ni kubwa sana ambalo tukiongozwa na mili wetu wa Sheikh Rajab Salim Juma Al-Ksheri. Sisi ni watu wa dua. Tunasema Kiswahili fasaha, tunafukuza kunguru. Fukuza kunguru ile. Maana kuna wachawi, kuna michawi ipo kabisa. Hivi tunavyofanya, najua sisi tunapata maslahi.
Ndio maana hata hivi karibuni Dr. Sule alifanya kongamano. Lile sio kongamano la Dr. Sule, kwa sababu pale akisoma kitabu cha Dr. Sule, hapa akisoma kitabu cha Mazinge wala cha Midu wala cha Mwaipopo wala cha Shafi wala cha Mbakonzi wala cha Ibrahim. Hapa imesoma Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya nani? Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vimesomwa vitabu vya Mwenyezi Mungu, Kiswahili fasaha, yamesomwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Yaani kuna watu wanajua kwamba sisi tunapata faida. Yaani hakuna faida isipokuwa sisi tunaitafuta akhira yetu. Tena tukidiscuss tunawanusuru watu, watu wako katika mipira, watu hawajui kwamba ni katika vikao vilivyokuwa vizuri. Bible inatambua kwamba wanaokaa katika vikao kama hivi wanapata thawabu gani, na Qur'ani imeeleza, Bwana Mtume Muhammad sallam ameeleza. Yaani huku tunapofanya sio kwamba kila mmoja anapapatika kusema anatafuta jina. Wengine wanasema oh, wanatafuta jina, wanatafuta kiki, tutafute kiki sisi. He? Kama watu hawa hapa watu sidhani hata kama watu 200 wamefika. Mimi binafsi zawiani kwangu, kituoni kwangu nakusanya watu a lot, yani watu wengi, mabilioni ya watu. Nafanya dua kwa awamu tatu. Hakuna shekhe yoyote wala hamna sharifu yoyote katika nchi Dar es Salaam, Dar es Salaam na Dar es Salaam mwenye uwezo wa kukusanya watu kama mimi. Ningekaa zawiani kwangu nikatafuta jina. Bara tumekuja ni dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo Wakristo walikuwepo na Waislamu tulikuwepo, tunatafuta thawabu. Michango waliochanga Waislamu na michango waliochanga Wakristo. Sidhani hata mchungaji akija hapa akasema, sidhani kama Wakristo wamepata hata hiyo 200,000. Sisi Waislamu aibu kusema kile kikapu ile 50,000 haifiki. Kwa hiyo na watu tumetoka mbali. Watu tumetoka mbali na tumeacha kazi, ila tumesema hii ndiyo kazi yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana amechagua kuweza kuifanya. Wengine wanatembea na mguu hivi wahadhiri, wengine wako pale kituo cha daladala pale. Wahadhiri waliokuja na magari na wachungaji waliokuja na magari wanahesabika. Tunabebana bebana. Mwenyezi Mungu mimi ninachokiomba sana aendelee kutufungamanisha. Hii kukaa meza moja ni kitu kimoja sana cha kutengeneza amani. Tunaweza tukakiona ni kitu kidogo tukakipoteza ndani ya siku moja, tukaja kukitafuta ndani ya miaka milioni 1 na tusikipate. Leo nyumba ya Muislamu anakaa Mkristo, nyumba ya Mkristo anakaa ni Muislamu, tunasalimiana, tunakumbatiana, bwana njoo kwangu, kama alivyomwalika Ndacha na bwana nani pale amesema nitakuja. Bwana Masawi anasema tutakuja. Masawi anapanda gari langu, mimi napanda gari lake. Masawi anashika simu yangu, mimi nashika simu yake. Yani umoja kabisa. Mimi sina nauli bwana, niungie, tunaungiana. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Na wale ambao mnajua kwamba haya mambo tunayafanya kimaslahi, tutoeni huko.
Tutoeni huko. Lakini Dr. Sheikh Sharifu, la kumalizia, kuna mtu hapa nilikuwa napitia pitia comment, kuna mtu alikuwa anatamani umfafanulie jina la mume wa wachawi. Alikuwa anatamani sana, natamani anijibu hili swali langu. Kwa nini anajiita mume wa wachawi?
Kwani najiita mume wa wachawi? Kwa sababu nawaweza wachawi. Baba katika nyumba, Qur'ani inasema kwamba mwanaume ndiyo kiongozi. Yaani mwanaume katika nyumba ndiyo kiongozi, mwanamke anakuwa chini. Kwa hiyo mimi kujiita mume wa wachawi, maana yake wachawi wako chini yangu. Yaani hakuna mwanga. Hata kuna wale waliosema kwamba Sharifu kuna pahala hawezi kwenda kutamba kwamba yeye ni mume wa wachawi. Hivi karibuni nimekwenda Tanga sokoni, nikamwambia wachawi wote wa Tanga hamna akili na mimi ndio mume wenu. Nikaenda katika pango la Tanga Amboni. Ndani ya pango nikasema wachawi nyote hamna akili. Na kama unaweza kuona sisi tuna act, ukiona tuna act tafuta media au tafuta sehemu ujirekodi, sema mimi ni mume wa wachawi. Haya maneno nilikuwa nayasema msikitini, baadhi tu astaghfirullah. Kuna baadhi ya media ilikuja kunioja sema la, shehe bwana huu kama msala unirushe hivi. Mimi ndio mume wa wachawi. Hata kama una ndugu yako ni mchawi basi mume wake niko hapa. Naanza kuniita baba nikupe pesa ya skuli. Na wachawi wote hawana akili. Wanga watu wabaya. Katika watu ninawachukia ni wachawi. Hata kama ni mama yangu mzazi. Na mimi huwa siwaombei dua nzuri wachawi, kwamba Mwenyezi Mungu wajalie wa wachawi waingie katika njia iliyokuwa nzuri, kama Wakristo wanavyotuombea sisi turitadi, na sisi tunawaombea wao wasilimu. Hapa hawezi kuritadishwa mtu. Na sisi dua zetu ni makuburi. Leo nimepandishwa katika jukwaa kufanya dua. Sisi huwa tuna kitu yani kama upako fulani Wakristo wanasema. Kwa pale nadhani na matumaini makubwa kwamba hivi wiki haipiti watu wameenda kujiuliza mara mbili mara tatu, tutaweza kuweza kuwasilimisha biidhnillah. Kwa hiyo mimi ndiyo mume wa wachawi na kiboko yao tena original. Sababu unaweza tutajuaje kwamba wewe ni mume wa wachawi? Wewe njoo katika anga zangu. Na haya maneno nayasema popote. Anaambie nikayaseme wapi?
Ni kweli unasema popote, kwa sababu hata jana tulikuona ukiwa na waziri wa mifugo na uvuvi na ukiyazungumza maneno haya haya.
Nayasema. Ndio. Na kuna jambo kubwa linakuja hivi karibuni. Tutazialika media. Kuna jambo kubwa sana tunakwenda kulifanya. Siseme ni jambo gani, hii ni surprise. Maana aliwahi kupita mtu mmoja, ni mtumishi mmoja anajiita kiboko ya wachawi. Anajiita kiboko ya wachawi, alichafua kidogo hali ya hewa. Sisi mimi mume wa wachawi nipo, siwezi kuacha mazingira yanaendelea kuchafuka. Tena katika ardhi ya Buza hiyo tunakwenda kufanya kongamano kubwa sana kuambia ameondoka kiboko ya wachawi, kaja mume wa wachawi. Na yeye si kwamba mimi na yeye alitangulia mimi nilikuwepo.
Ndio.
Yeye kaanza kutrend hivi karibuni. Sisi mimi nipo. Kwamba nimeibuka tu nimeanza kujiita mume wa wachawi, no. Yaani nipo, wananifahamu kwamba mwamba akafika alikistajwa jina langu.
Ndio. Basi daktari, nikushukuru sana maana kuzungumzia habari za wachawi hizi sisi wengine tunatetemeka. Nikushukuru sana daktari.
Tutakuwa tumalize. Masawe aseme pia.
Ndio, sawa. Masawe atasema.
Masawe useme.
Masawe hapa, moja ya waandaaji wa huu mdahalo ni mtumishi hapa Masawe. Masawe, asalamu alaikum.
Alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Takbir. Bwana huyu ni Masawe, ila takbiri kidogo limekuwa zito. Masawe, ugumu wa huu mdahalo ambao umedumu ndani ya siku tatu ulikuwaje kwa upande wako kama mwandaaji au kama mwenyekiti wa upande wa pili kwa maana ya Wakristo?
Changamoto za mdahalo si walimu kufanya hoja. Changamoto ni zipo katika maandalizi. Hii mikutano yote inahitaji fedha. Ili kufikia hapa. Nadhani nyinyi mmeona maandalizi, ingawa inaonekana kama ikawa madogo, lakini sijui kama nyinyi mmeona vipi. Lakini kwa ambao wamefika wamesema maandalizi yako vizuri na wengine walitoa maoni tuboreshe na kadhalika. Okay. Asante. Kwa hiyo changamoto zipo katika fedha. Hadi sasa hivi tulikuwa tunakusanya hapo, kwa tunadaiwa kama 1,500,000 ambayo tunataka tuilipe sasa hivi. Nilikuwa nasanya pabasha tuweze kuiclear hiyo fedha. Kwa hiyo si kwamba ni jambo ambalo ni rahisi kwa katika maandalizi, lakini kwa sababu tuna imani na tunapenda sana kufanya vitu kama hivi katika mambo ya kupeleka dawa au kuhubiri dini katika njia ya mjadala, kwa upande sisi wa Kristo tunalazimika kujitoa kwa imani ili kupeleka hii kazi mbele. Yes.
Sawa, lakini kwa